Nyingine tena nimekutana na nyinyi katika mchezo huu hapa. Nataka nifahamu hii ni ligi au ni mchezo tena wa kirafiki kwa mara nyingine?
Asante ndugu mtangazaji. Hii ni mechi ya friend match baina ya timu ya Kashwasa Ihilele na timu ya watumishi ya kata ya Ilujamate.
Ndio. Una timu yako umejipangaje na hii timu yako, labda unaweza ukanieleza kwa kifupi, unategemea kufunga magoli mangapi labda kwa leo?
Kwa kifupi, sisi kama timu ya Kashwasa Ihilele tumejipanga vizuri sana. Vijana wangu mzuka upo, morali ipo, tumejipanga vya kutosha, tunategemea ushindi wa goli 3, kuanzia goli 3 kwenda mbele. Yeah.
Magoli 3 Kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Na unategemea labda kwenye unacheza namba ngapi ambayo unaimudu sana? Yaani tuseme ni namba ngapi ambayo unapendelea kuicheza?
Nacheza namba 8.
Namba 8.
Yeah, sababu nataka niwe nawalisha mashabiki wangu.
Asante sana.
Nashukuru ndugu mwandishi. Mimi ni Yusufu Daudi kwanza kwa jina, lakini pia ni goalkeeper namba 1 wa timu ya watumishi wa Camp. Na nawaahidi kwamba kwa siku ya leo wategemea mchezo mzuri, kwa sababu mimi nimejiandaa kwa nafasi yangu kama goalkeeper na wachezaji na hisi wamejiandaa vizuri, kwa sababu tumekuwa na mazoezi. Lakini tukumbuke kwamba wiki iliyoisha tulikuwa hapa Ijumaa, tulicheza na hawa watumishi wa serikali ambao ni wamejumuisha watendaji, walimu, madaktari wa kata ya Ilujamate. Nakumbuka tuliwafunga goli 4-0. Kwa hiyo inatupa sisi kujiamini kwamba tunaweza hata leo tukapindua meza kibabe, kwa sababu sisi tunawajua wanavyocheza na tunajiamini kulingana na matokeo ya siku ile.
Watazamaji, unaweza ukawaahidi kwa leo utafunga magoli mangapi kwa leo, ili tufahamu zaidi, ili watazamaji, hebu waelezee ili kusudi wafahamu.
Mimi sitegemei kufunga kwa sababu mimi ni goalkeeper. Niwaahidi kwamba sitegemei kufungwa goli na striker yoyote wa timu pinzani. Lakini pia upande wa timu yangu nawaamini wachezaji wangu wapo kina Boni, kina Dastani, kina Chifu, watacheza vizuri, kina Chris Mugaru, na sisi mechi itakuwa nzuri zaidi, tutegemee tena magoli mengi zaidi leo. Wakicheza vibaya tunawapiga mengi sana.
Bana, asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Bana, mchezaji mmoja niko naye hapa anaitwa Alfani, ni mchezaji bora katika timu moja ya Ihilele. Na Alfani, watazamaji na waahidi nini kwa siku ya leo? Nimekutana na wewe tena kwa mara ya pili katika mchezo wa kirafiki. Je, unaweza ukawaeleza nini watazamaji?
Ningependa kuwaambia watazamaji wetu kuwa tumejiandaa kushinda. Najua mechi itakuwa ngumu kwa sababu mechi ya kwanza tuliwafunga goli 4, wataka kupambana kurudisha zile goli 4. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, ila tumejiandaa kwa hilo na tunaahidi ushindi. Kutokana na maandalizi yetu tuna uhakika wa kushinda mechi ya leo.
Wewe kama ni namba ngapi ambao unaweza ukaimudu na ukaokoa timu yako?
Mimi nacheza kama attacking midfielder au central striker ama wing, left and right wingers. Namba tunaweza kucheza.
Asante sana. Kwa mara ya pili tena nimekutana na mchezaji mmoja hapa anaitwa Shiwa. Ni mchezaji wa timu ya Ihilele, pia ni mtumishi hapo hapo Ihilele. Na ninapenda Bwana Shiwa, Unawaelezaje katika watazamaji, unawaahidi nini kwa mechi ya leo?
Ndio. Watazamaji wenyewe washabikie tu, kwa sababu tunaenda kushinda hii mechi. Hii mechi tumeshaona ni nyepesi mpaka sasa hivi, mahasimu wetu mpaka sasa hivi hawajafika uwanjani. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwanza wameogopa, wanatuogopa. Hivyo mashabiki wenyewe wakae mkao wa kula, tunawapiga nyingi tu za kutosha.
Bwana Shiwa, unategemea wewe, kwani wewe kama labda ni namba ngapi ambayo unaimudu?
Nacheza namba 2.
Unacheza namba 2. Yes. Bwana Shiwa, mimi nashukuru, tutaangalia. Asante sana.
Haya bwana, shukrani.
Asante. Kwa mara nyingine nimekutana tena na Bwana Peter.
Peter Elikana.
Naam.
Peter Elikana, wewe ni mchezaji namba ngapi?
Mi kwa nafasi ya uwanjani huwa nacheza namba 7, 11 na namba 6 au 8 katikati hapo.
Timu yako unacheza na timu gani? Na hapa nilipo nimepata kama wachezaji ambao nimejaribu kuwaongea nao. Ni wachezaji wa timu imetoka Ihelele, pia ni watumishi.
Naam.
Wewe uko kwenye timu gani?
Mimi nipo kwenye timu ya watumishi, kwa maana watumishi wa serikali, kwa mfano kama madaktari, walimu na wenyekiti unaona mapeo.
Ndio.
Naam.
Watazamaji unawaahidi nini kwa upande wako, pamoja na kwamba leo nakumbuka mechi iliyopita mlifungwa magoli 4. Je, kwa leo unawaahidi nini katika watazamaji?
Leo watazamaji wangu, mashabiki wangu, nawaahidi mazuri, kwa maana kwamba sitokubali kupoteza kwa mara nyingine, kwa sababu kipindi cha nyuma tuliwahi kupoteza kama goli 4, ila kwa leo tumejiandaa vizuri kuhakikisha na sisi leo tunapata ushindi, tena ushindi mzuri.
Kwa nyota na tazima leo unaweza kupata labda magoli mangapi?
Kwa namna nilivyo train kwa kweli niko fiti, naamini leo naweza si chini ya magoli 2 na kuendelea.
Bwana Peter, asante sana.
Asante.
Kwa mara ya pili nimekutana na mchezaji mmoja anaitwa Mawazo, na pia ni mtumishi wa mamlaka ya maji Ihelele na ni mchezaji bora, na nakumbuka kwa mara ya kwanza amekuja kucheza hapa wakafanikiwa kufunga magoli 4-0. Je, Bwana Mawazo, watazamaji kwa siku ya leo unawaahidi nini?
Watazamaji kwa siku ya leo na waahidi tutacheza vizuri na wasipojipanga wale wa timu ya walimu wa Kwalati tutawafunga.
Unategemea leo utafunga magoli, unawaahidi kwa magoli mangapi ili kusudi leo tunataka tufahamu tena kwa mara nyingine?
Kwa kweli pale kwa matazamo yetu tunategemea hata tukiwapiga magoli 2, sasa inategemea na wao wamejipanga vipi, hatujawaelewa. Basi mchezo kama ukiisha tutaona matokeo yametoka vipi.
Na kama ninaona watazamaji ndo wanaanza kuingia, mpira huko karibu kuanza. Hii ni saa 11:09. Je, huu mpira unategemea kuanza saa ngapi?
Mpira utaanza muda wowote kwa sasa hivi, yani muda wowote unaweza ukaanza kwa sababu timu zote mbili ziko tayari, zimeshajiandaa, yani muda wowote.
Asante sana Bwana Mawazo, hata nimeshaanza kuona watazamaji wameshaanza kuingia.
Ya.
Asante sana. Kutana na mchezaji mmoja mzuri anaitwa Mashaka Ruben. Na Mashaka Ruben, leo unawaahidi nini wachezaji wenzako, watazamaji wenzako, unaahidi kufunga magoli mangapi?
Wachezaji wenzangu, kwanza ratiba imebadilika kwa kuwa tulikuwa na hamu na walimu, lakini sasa hivi imebidi tucheze tu sisi kama sisi, tujipange sisi upande wengine walimu wengine wa Ihelele. Navyofikiria, ila kwa upande sisi tuko kwenye upande wa walimu tunawawakilisha, ila Wanaihelele tutawafunga.
Mtawafunga. Unaahidi magoli mangapi leo unaweza kufunga?
Wanaihelele leo tunawafunga kama 3.
Asante sana.
Hai.
Asante.
Ye ni hoto. Ni hoto. Haya, ulimo picha zikatumika ulimo moto. Utumie yene. Yeah. Anarusha mguu tu. Aisee. Aisee.
Hivi maswaka haha materezo sana angu. Katika watekeze ho idogo yani kila wene. Kana na umbali mrefu sana.
Iko wapi? Hii kamera kubwa unafikiri mchezo?
Ati
Hey, unaichukulia poa?
Kumbe.
ana ile kabisa kine kusafisha
Kumbe inachukua na umbali.
ante kali pihe tare kule.
Ile upite na nini bantekele ndia tena ni batuba kabani.
Mbale bwajiki nilitoka ya masangu noloke.
Kesa ya wale kajinwa ka bakorokwa.
Uhanje mtu kwa izege hamo mle toka ya masangu kakibiza bali ya bunja.
Injini mzee
Ni wewe.
Bakwinje takashi.
Na mhango shiko na muni wa moke mungu wene ke hangi mutoya bakiza gongija.
Choko era bakwinje. Ongijanga goi na wilaga. Tongi koi.
Ngo kipa je ho. Ne kutira ga.
Paka sunani champitira.
Ampele Joshua.
Yaani mtu anakufanya kiatu kiko wapi? Sio msimamishe kwanza au
Kipa mwenyewe.
Ko bilole na kite ankaluke na bibaso gete. Isango abashabiki batwe nako bashangilie.
Toka seme.
Kashika hapo refa. Toka haraka haraka, chifu.
Ale penalty gete hangi wala ko dima.
Iya men ka
Ngo ali Ije
Kaka wana haya.
Kaka ija na sija na Ile kazi. Habari
Lala naye huyo. Kutembea naye na miguu yake
Hiyo saizi yako hiyo.
Hivyo hivyo hivyo
Ameshamnyoosha. Nje basi. Maliza. Hivyo hivyo.
Wanayasenga kwake bafungi aba wafunga kweli.
Rudini.
Safi mtumishi. Unaona? 1 2 3 4 5 kwa wawili. Pilipili. Pilipili huyo hamna. Kaba. Ndio hivyo. Ana majini huyo. Boni haraka acha anaua boni. Kwa mpira ana majini huyo.
Kila
Asante bana. Anataka kutoa mpira.
Okohoka mana
Daktari ndio soft. Daktari ndio soft sana yani. Aisema sasa akasema namba ya daktari. Sana baba, sana. Sana. Wewe jamaa,
Toe dasi.
wewe dawa yake unamtekenya
Toe dasi ingie
Dogo, buli ataka ingie. Sasa ni buli
Vita tena.
Ugonjwa unaopita ni mkubwa kuliko wa daktari. Oya, hebu andaa hiyo kwa ile madogo.
Jamani, mseme sasa tu.
Oya, wewe namba 7, njoo basi. Na nani na huyu hapa ndugu yake Peter njoo. Kulwa. Kulwa hutaki kucheza? Oya, hebu angalia hapo.
Yaani tabu kweli. Kidogo shuka kidogo, shuka kidogo.
Hapa tumefungwa.
Yaani unavyotoka goli inakuwa dogo.
Unasikia nani?
Mungu linda kwanza kiasi.
Boni shuka kidogo Boni.
Punguza mawazo 11.
Angalieni watu hapo wanani. Tubadilishe vijana hapo. Sio tukaondoka na aibu, tumekuja na gari. Twende kwa miguu.
Maniga.
Piga mdomoni. Au wewe unashindwa kupiga mdomoni? Yeye kupiga mdomoni makusudi wewe kwani mdomo ni mguu?
Boni haraka.
Leka Rubeni.
Ukimpiga beki wewe ndio golikipa, piga goli. Unasimama
Mpira wenyewe kwani una nani hivi pale nani ile ya family ilikuwa dakika ngapi?
Itakuwa kama ya siku ile. Yaani uliyemtoa inakuwa bora kama ile.
Mpira unaenda kuisha sasa hivi.
Hata tunaulizana tumtoe nani?
Wewe angalia watu ambao nani.
Saidizane mawazo sasa. Saidizane mawazo.
Mawazo msicheni mawazo alisema
Wawili hapa
Sasa ni wewe nenda unapokea mipira.
Imeshakatika sasa hivi.
Jamani
Ila amejitahidi ile.
Mwanzo anadunda pale huku ndio kwa kufunga kwa kule. Kule kugumu.
Weka watu wawili.
Yeye wao wametufungia kule kule kwenye kugumu.
Au kwa wako nyumbani.
Lini? Wao washauzoea, waone wanavyotembea mule.
Leo Afu goli la tatu la kipa kabisa. Yaani sisi hatulihesabu.
Wewe levo utaanzishaje kwanza kitu hesabu huko?
Maniga haraka haraka.
Fanya hesabu ya kwako. Kashaumia yule. Yule mguu mbovu yule. Hapo anavyoupangusa vile.
Dogo chukua mpira uchapu. Pita bana. Pasi mawazo.
Shida lile goli lipo.
Yaani ule uwanja ueleweki.
Ana box mnaishia hapa, tunapiga penalti pale. Asimame kwenye mstari huo. Kocha ameenda kule. Oya, kocha amegeuka refa.
Yaani aisee wa jamaa. Yaani haya majamaa haya.
Apiga tiki.
Yule.
Refa nini hiyo? Refa kaumiza huyo.
Anashika mno alafu jamaa.
Refa kaumizwa huyo. Haraka mbele. Kutoka kama. Refa offside hiyo refa. Apulize. Sio unachaji sio offside. Anatangulia
Aliyekuwa mkubwa hapo alipo sasa.
Kwa hiyo mashamba yako ingekuwa mimi nakata kichwa. Ale magombo
Yeye pita ametaka kufunga anaangusha.
ana majini huyo. Kwa mpira.
Wongo! Wewe! Nikipambana sana.
Kate tu. Ah, refa kasukuma. Amesukuma refa huyo. Asante. Dogo dogo. Dogo. Kamania.
Alikuwa anauona. Acha tu kupiga, acha tu piga.
Acha sababu sio mpaka mtu achoke. Elewa hilo. Sababu sio mpaka mtu achoke.
Wewe
Kwa jezi hiyo weka juu hivyo hivyo.
bula ukakaa ukasimame tu.
Ingia basi utavalia humo bwana. Chini ya kiwango. Na kutoa kucheza chini ya kiwango.
Tunahitaji nguvu mpya.
Kila kipindi. Ulakachomesha tena kukufunya. Je, ulemela tuingira bebe. Acha kaya.
Leo watu wangecheza, unacheza leo watu wangecheza mpira sana. Sema nini?
Kwa maka na umoge wote.
Ratiba ilivyoharibika. Hapo watu wamechoka pale ule muda.
Bula, safi bula haraka haraka. Kaba bula kaba. Ungetaka pumzinya.
Paulo hiyo.
Anza hata kumaliza hata kutumwagia upepo. Anataka kumwaga maji sebleni.
Bula rudia mpira Bula. Bula shuka shuka shuka. Haujaugusa. Nakutoa. Wewe huyo. Ana majini huyo. Haraka haraka. Bula panda. Njoo chifu bado haijatoka. Haijatoka dogo. Dogo chukua hiyo haijatoka. Unamwachia tena. Safi dogo. Nyanyuka. Haraka haraka chifu ana mtu hapo. Acha maua wewe. Bula. Kinebula.
Kinebula.
Mwachie Bula guse.
Yaani ukosa hata goli la tatu.
Yule wa yule.